Sana ndugu yangu, leo natamani nikupishe kwenye kitabu cha namna ya kumhudumia mgeni anapokuwa kanisani. Ni kitabu ambacho nimekiandika mimi mwenyewe, lakini pia nina imani ya kwamba kitabu hiki kitakusaidia hata wewe mwenyewe. Okay? Kuna vitu ambavyo nimeviandika humu, namna gani tunaweza tukamhudumia mgeni. Kuna vitu ambavyo nimevieleza kabisa kabisa. Kwanza kabisa, katika eneo la utangulizi, mgeni ni mtu wa muhimu sana kwenye familia, na kama tunavyojua kwamba kanisa ni familia, a church is a family. Kanisa ni familia. Kwa hiyo kanisa ambalo linatembelewa na wageni, kanisa ambalo wageni wanakuja kutembea, hakika ni kanisa lenye baraka, na watu wa kanisa hilo wanapenda wageni. Ni sasa na kwenye familia, ukiona kwenye familia yako hakuna wageni wanaokuja kutembea, basi ujue hiyo familia ina changamoto yake. Kwa hiyo mgeni ni mtu wa muhimu sana, mtu wa muhimu sana, na tunatakiwa tumwangalie kwa jicho la maana sana, kwa sababu anakuwa amefika kututembelea. Unaweza kujiuliza kwamba ni kwa nini hajaenda kutembea au hajaenda kuabudu katika kanisa lingine, lakini amekuja kuabudu katika kanisa hilo. Kwa hiyo ni jambo la kutafakarisha, lakini lenye maana ambalo kila mshirika anatakiwa aweze kuwa makini sana mgeni anapokuwa amekuja kanisani, kwa sababu ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Na nimeeleza namna kadhaa. Namna ya kwanza kabisa, mgeni anapokuwa amekuja kanisani ni mkaribishe mara anapofika eneo la kanisani. Mkaribishe. Okay. Iko hivi, na hata kanisani wanawafundisha washirika ya kwamba unapokuwa una mgeni na unajua kwamba anakuja kukutembelea. Sasa huyo ni mgeni ambaye amealikwa na mshirika, amekuja kutembea kwenye kanisa, amekuja kuabudu pamoja na sisi. Sasa mshirika anatakiwa afanye nini? Wewe ambaye una mgeni unatakiwa utoe taarifa kwa marafiki zako ambao mnasali nao kanisani kwamba jamani, kuna mgeni anakuja leo. Jamani, leo nimepata mgeni, ninakuja naye. Kwa hiyo unapowapa taarifa ya kwamba kuna mgeni anakuja au unakuja naye, moja kwa moja wale washirika wenzako watakuwa makini kuhakikisha kwamba wanampokea huyo mgeni wako. Kumbuka kwamba huyo mgeni wako sio wa kwako tu, ni mgeni wa kanisa lote, na ndiyo maana umemleta kanisani. Kwa hiyo unapokuwa umetoa taarifa moja kwa moja, kila mmoja mshirika anakuwa makini sana kuangalia huyo mgeni wako anayekuwa amekuja. Na anapofika eneo la kanisani tu, hata mwenyewe umefika eneo la kanisani umekuja na mgeni, unawaeleza washirika wenzako, okay, huyu hapa ni mgeni nimekuja naye. Sasa mshirika ambaye umetambulishwa huyo mgeni, usimwangalie wa kawaida huyo mgeni, mkaribishe, onyesha tabasamu, zungumza naye, muulize anatokea wapi, na maneno mengine ambayo yanamvutia mgeni. Kama kuna kitu amekishikilia unaweza ukampokea. Kama amebeba mtoto au mtoto anatembea, unaweza kuuliza mtoto wako anaitwa nani, au ukamchukua mtoto ukambeba ukamuuliza mtoto anaitwa nani, anasoma darasa la ngapi, na vitu vingine. Kwa wakati mwingine unakuta kwamba ni mtoto mdogo tu, labda na miaka 3, miaka 4, unauliza wewe unasoma darasa la ngapi? Anakuambia anasoma la 6. Unasema wow, okay, vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo mtu mgeni anapokuwa ameingia kwenye kanisa la namna hiyo ambalo lina ukarimu, moja kwa moja kuna kitu kinamvuta, kuna kitu anakifurahia, kuna kitu ambacho anasema kwamba hakika niko sehemu salama, niko sehemu sahihi. Lakini napata ule wepesi wa yeye kushiriki ibada vizuri, kwa sababu wenyeji wamemfanya awe mwenyeji kwa wakati huo. Kwa hiyo haoni kama ni mgeni sana. Hii ni muhimu sana kwa kila mshirika kwamba mgeni anapokuwa amekuja kanisani kwako, hakikisha kwamba unamkaribisha kwa ukarimu. Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya kama mgeni amekuja, hakikisha kwamba unamtambulisha mchungaji wako Ya, kwa mchungaji wangu ni mchungaji fulani, mama mchungaji fulani, viongozi wetu. Na wakati mwingine unamchukua unampeleka kwa viongozi wenu wa idara, kama ni wamama, kama ni vijana, kama ni wababa, unampeleka kwamba huyu ndio mwenyekiti wetu, huyu ndio katibu wetu, huyu ndio mhasibu wetu, na wao pia wanamkaribisha vizuri. Lakini baada ya hapo ibada ikiisha, anahakikisha kwamba unampeleka ofisi ya mchungaji au unamtambulisha kwa mchungaji. Kwa hiyo mgeni anajisikia raha, anajisikia vizuri, anasema wow, kuna mahali ambapo nimeenda kuabudu, watu wale ni wakarimu sana, watu wale ni wazuri sana, watu wale wamenikaribisha vizuri sana. Unajua ni nini? Hata wa nyingine akitamani kwenda au akifika kwenye hilo eneo atasema hakika nitaenda kusali kwenye ile kanisa ambalo lina ukarimu. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tufanye. Mtu wa Mungu, mgeni anapokuwa amekuja kanisani, usimwone wa kawaida, usimchukulie poa kama vijana wanavyozungumza. Mchukulie kwa uzito na mpe uthamani kama mgeni, ili aweze kujisikia yuko vizuri. Hiyo ni namna ya kwanza ya kumkaribisha mgeni. Namna ya pili ni pale mgeni anapokuwa yupo kanisani, amekaa. Kuna makosa ambayo washirika huwa tunayafanya mgeni anapokuwa amekaa karibu na sisi. Unakuta mara wengi wanamwangalia, wengi wanamkodolea macho. Hapana, sio nzuri sana hiyo. Mgeni anapokuwa amekuja pale, basi anapokuwa amekaa pamoja na wewe, wecha mpe ushirikiano. Anataka kwenda kwenye washroom, toilet, unamwambia mama toilet ziko sehemu fulani, hivi na hivi na hivi. Lakini pia unampa utaratibu wa ibada yetu, bwana huko hivi na hivi, muda wa kutoa sadaka huko hivi na hivi na hivi, na sisi tuna sadaka ya hivi na hivi na hivi ya, lakini pia baada ya neno kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unampa ratiba au package ya ibada yote kwa pamoja. Na nini matokeo yake? Anakuwa anaelewa ni nini kinaendelea. Kwa anajua kwamba okay, kuna praise and worship, akimaliza kama kuna kwaya au kama kuna matangazo au kuna nini, anakuwa yuko aware, anaelewa, na mwisho wa siku inampa appetite, inampa hamu ya kuendelea kuwepo uweponi mwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amefika mahali sahihi na yeye ameelekezwa. Hiyo ni namna ya pili. Pale anapokuwa kwenye ibada, basi msaidie ili aweze kujua mambo ambayo yanaendelea katika ibada. Lakini namna ya tatu ni pale baada ya ibada unatakiwa ufanye nini? Okay, kuna makanisa na utaratibu, hata sisi tuna utaratibu kwamba wageni wanasimama, wanakaribishwa. Kwa hiyo wewe jicho lako lazima liangalie, jicho lako, na hapa naomba nisikize makini sana kama unataka kuchukua hizi baraka za kukaribisha wageni, jicho lako liwe makini sana na masikio yako yawe makini sana. Anaposimama yule mgeni kujitambulisha au kupunga mkono, wewe noti kwenye kichwa chako kwamba kati ya wale wageni watatu au kati ya wale wageni watano au kati ya wale wageni 50 au kati ya wale wageni 10 ambao wamekuja, ninahakikisha kwamba nina wageni wangu watatu ambao nitazungumza nao baada ya ibada. Unajue. Kwa hiyo pale ibada inapokuwa imeisha na mchungaji akasema jamani, mbarikiwe na muwe na siku njema, unawakimbilia wale wageni watatu kwa wepesi sana, ni kutaka kujua majina yao, wametokea wapi, unajiconnect nao. Lengo ni nini? Lengo, kuna mwingine labda amekuja kuokoka, kuna mwingine bado ni mgeni amekuja kwenye hilo eneo, bado ni mgeni, hajui ataabudu wapi. Kwa hiyo unapokuwa umemshikilia vizuri na kuzungumza naye kwa ukaribu na kwa ukarimu na kwa moyo wa furaha, wow, yule mgeni anajisikia vizuri, anakupa ushirikiano. Lakini pia mnabadilishana mawazo na mnabadilishana pia na namba za simu. Mwisho wa siku, ndani ya wiki unakuwa unampigia, unamjulia hali, na hivyo ndivyo ambavyo unazidi kumuimarisha kama ni mgeni ambaye amekuja kuokoka na anajiona kwamba kanisani ni sehemu sahihi ya mimi kuwepo. Kwa hiyo anafika tena ibada nyingine, na wewe umemfuatilia, unazungumza naye, atakutafuta, mtazungumza, mtajengana na vitu vingine vitaendelea. Hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa sisi washirika tuwakaribishe wageni wanapokuwa wamekuja kanisani. Usikubali mgeni amekuja kanisani kwako akaondoka hujamsalimia, akaondoka hujazungumza naye, akaondoka hujui anakaa wapi, hata mawasiliano hauna. Mbaya sana hiyo, mbaya sana hiyo. Kumbuka kwamba wewe ni mwenyeji na mgeni anatakiwa Apate wenyeji kupitia wewe mwenyeji. Mungu akubariki sana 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 sana. Wow, natamani kitabu hiki uweze kuwa nacho kwa sababu kinaweza kukusaidia namna ambavyo unaweza ukamkaribisha mgeni. Kwa leo ni hayo tu ndugu yangu. Karibu sana Disciples Community Church. Kanisa liko jijini Mwanza hapa Kisesa, karibu na kituo cha mafuta cha PKM. Naitwa Pastor Aloyce J. Aloyce, mchungaji kiongozi. Wow, see you later.